Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Jumatano hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2018, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, nisipoteze wakati, nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti mengi ambayo nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumatano hii hapa. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, mimi nianze na gazeti mpenzi mtazamaji hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, wanakwambia JPM agonga mwamba CCM, pia nakwambia simanzi ya tawala miili ya vijana wa JKT ikiagwa, anakwambia acheni kuficha watoto wenye ulemavu. Pia nakwambia Lechante ndiyo basi tena Simba. Mpenzi mtazamaji, hapa nakwambia JPM agonga mwamba CCM. Habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3. Afu anakuambia staili ya Mbowe ya shika kasi, anakuambia toka hospitali atoboa ugonjwa wake. Ukurasa wa 15 unaweza kuikuta hiyo habari mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia kama gesi haitomkomboa maskini tutawalaani. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapa habari. Afu anakuambia ukaguzi samaki bungeni mwiba kwa Majaliwa. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta pia hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapa Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia TFF yafunga ndoa na La Liga Hispania. Alafu nakwambia mzee Majuto kurejea leo nchini, anakwambia Rechante ndiyo basi tena Simba. Mpenzi mtazamaji, alafu anakwambia hapa Yanga kuanika nyota wapya Mwandila auti. Ukurasa wa 23 inapatikana hii hapo habari. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Habari Leo, kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia samaki waahirisha mjadala wa bajeti bungeni. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia nakuambia Ufaransa kutoa mkopo wa trilioni 1.3. Pia nakuambia bajeti serikali SMZ leo kujikita kwenye afya pamoja na elimu. Alafu anakuambia mali kuwaponza wabunge, ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia wanaume upimaji wa VVU ni muhimu. Pia nakwambia napima wewe je? Hiyo ni katuni ambayo mwanamke anamwambia mwanamume kwamba anapima wewe je? Alafu kwa upande wa pili hapo nakuambia kwa nini unaogopa. Katika habari za michezo anakuambia Ronaldo aelekeza makali Morocco, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Alafu nakwambia ma RC pamoja na ma DC wapewa kazi nzito kampeni dhidi ya ukimwi, ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji anakuambia Morocco kuibeba Afrika, Nandi kurejea na Yemi Alade, ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia anakuambia Simba ya tema ubingwa ligi ya vijana, ukurasa wa 30 inapatikana hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru hapo anakuambia wabunge wasiotaja mali zao kukiona cha moto, anakuambia Ufaransa kuipatia Tanzania trilioni 1.3, samaki wazua balaa bungeni, ukurasa wa 6 inapatikana hii hapo habari. Katika gazeti hili hapa la Uhuru ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, anakuambia Wahispania washusha neema, anakuambia TFF anakuambia Wema kusomewa hukumu Julai 16, Yanga kuifungia kazi Gor Mahia, anakuambia Japani ya ilaza Colombia, ukurasa wa 33 pia inaweza kuikuta hii hapo habari. Moja kwa moja nikamate gazeti la Mwananchi ili hapo kama unavyoliona hapo, nakwambia wabunge wanusa ufisadi, wanakuambia ni kuhusu mradi wa stempu za kielektroniki, kamati ya bajeti ya onya, wanakuambia naibu spika aiagiza serikali kutoa taarifa bungeni leo. Alafu anakuambia hapo waziri mkuu wa Ethiopia asema ukatili nchini mwake sasa basi, anakuambia tutabadili fikra ili kuyakabili maradhi yasiyoambukiza. Alafu anakuambia hapo wabunge waja juu samaki kupimwa urefu kantini kwao. Anakuambia Mbowe ataja mambo manne yaliyomlaza saa 24 Muhimbili. SMZ kutumia shilingi trilioni 32 mwaka 2018 2019. Ofisi elimu atoweka, afisa elimu atoweka katika mazingira tata. Alafu anakuambia neema kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Gazeti hapo la Mwananchi ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia mambo manne yaliyojiri kombe la dunia 2018, Senegal ya wafuta machozi wa Afrika. Mpenzi mtazamaji, tukimbia katika gazeti la Nipashe moja kwa moja wanakuambia hapa Upigaji mabilioni serikalini waibuka. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia Mbowe atamani kumfuata Tundu Lissu ughaibuni. Alafu anakuambia hapa pia wabunge wanaume sasa kupima VVU. Pia anakuambia hukumu Wema Sepetu ya Iva. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukiligeuza gazeti hili hapa katika kurasa zake za nyuma, anakuambia Ronaldo kuishushia hat-trick Morocco. Anakuambia hapa Manara Arusha Dongo Yanga. Hilo gazeti la Nipashe ndio linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Nikamata gazeti la Mtanzania. Mtanzania hapo anakuambia ufisadi mpya waibuliwa, anakuambia unahusisha makampuni yaliyopewa kazi ya kutoza stempu za kielektroniki. Wabunge wadai ina kashfa kwenye nchi iliyofanya kazi, wahofia itachafua serikali. Pia nakwambia kanisa la ajabu Dar es Salaam laibua viongozi wa dini. Anakwambia wasema waanzilishi wana lengo la kuchafua madhehebu mengine. Afu kwa juu hapa nakwambia serikali kuanza kutoa dawa mpya kupunguza makali ya VVU. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia nakwambia Cantona Neymar hana msaada Brazil. Ukurasa wa 23 inapatikana hiyo hapo habari. Afu katika picha hapo wanaonekana wanajeshi wakiwabeba miili ya wanajeshi wenzao waliopata ajali. Wanakwambia simanzi vilio miili ya vijana 10 wa JKT. Mpenzi mtazamaji, afu anakuambia Waziri Mpina afanya upimaji samaki bungeni awakiwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma anakuambia Saudi Arabia wanusurika ajali ya ndege Urusi. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Yanga kuwakutanisha Tarimba pamoja na Nyika. Moja kwa moja ni kamate gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji, anakuambia hatimaye Benini asaini Jangwani. Anakuambia simulia alivyowakacha vigogo wa Simba. Pia anakuambia usajili mpya Yanga wavuja. Anakuambia kamati ya NASA mashine tatu kimya kimya, majina yao yatua mezani kwa tajiri. Anakuambia matokeo World Cup, usajili Azam wasubiri Kagame Cup, kikosi cha Simba Kagame mbona poa tu. Neymar anakwambia azua hofu Brazili. Alafu anakwambia Senegal yaing'arisha Afrika, msaidizi wa Mourinho aleta Samba Msimbazi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti la Dimba kwa nyuma anakuambia England itatesa sana Russia. Alafu anakuambia show nyingine ya Ronaldo ni leo, Senegal yaibeba Afrika. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo wachezaji wa Senegal wakifurahia goli ile hapo. Mpenzi mtazamaji, ni kama gazeti la Risasi sasa wanakuambia Sasha alia kutishiwa kuuawa. Hapo nakwambia hapo ugonjwa wa Dimples wazua makubwa, baba Dimples amlipua baba Diamond, azungumza na Risasi, baba Diamond naye ajibu mapigo. Ukurasa wa nyuma ukiligeuza ili hapo gazeti wanakuambia walionaswa vituo vya masaji watoa ushuhuda mzito. Wanakuambia baada ya kuvamia mjini Moro na kuzuia taharuki kisha kuuawa. Anakuambia waliokula nyama baada ya kuvamia mjini Morogoro, huyo ni mpenzi mtazamaji, yule ni yule mdudu mpenzi mtazamaji ambaye alivamia kifaru alivamia mpenzi mtazamaji Morogoro. Anakuambia waliokula nyama ya kiboko hatarini. Samani sio kifaru ni kiboko. Kama unavyoona hapo anakuambia baada ya kuvamia mjini Morogoro na kuzua taharuki kisha kuuawa, waliokula nyama ya kiboko hatarini, daktari aeleza balaa linaloweza kuwapata. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Risasi ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2018. Endelea kutufuatilia sisi mpenzi mtazamaji katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Cha kufanya tu ni kulibonyeza ili hapo neno kwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, nikutakie tu asubuhi njema pamoja na Jumatano njema, na asante kwa kuitazama Mkatavi TV.